Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii, na barabara hii tumeisubiri kwa miaka mingi na wanufaika wakubwa ni sisi.
Wakazi wa halmashauri ya Busokelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya wameshukuru serikali kwa kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 87 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Katumba Lupaso Tukuyu kwa kiwango cha lami yenye urefu wa zaidi ya kilomita 50 ambayo imeharibika vibaya.
Hata si wakina mama wajawazito, unashangaa umekwama, labda umekwamia njiani kwa sababu ya barabara.
Barabara kwa kweli ya kutoka Katumba kwenda Mwakaleli imekuwa imetusumbua kwa muda mrefu sana. Ina kipindi cha masika inasumbua na ukizingatia, lakini barabara ina uchumi.
Kwanza tutanufaika sana na mazao yetu, tutasafirisha kwa uhuru. Pia nauli tulikuwa tunapigwa sana kwa moja kwenye gari, utakuta kwenda Busokelo walikuwa nasema 4,000, yawezekana ikapungua bei.
Shukrani hizo wamezitoa wakati mkuu wa wilaya hiyo Jafari Haniu na meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya wakimkabidhi mkandarasi eneo la mradi tayari kwa kuanza ujenzi huo.
Kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii, na barabara hii tumeisubiri kwa miaka mingi na wanufaika wakubwa ni sisi Busokelo. Sisi ndo tunaoenda kule kila mara na kurudi. Kwa hiyo ukiangalia Busokelo ndo tunanufaika zaidi kuliko hata Rungwe ikiwezekana.
Utawakuta wanalalamika kwa sababu ya kupitiwa maeneo yale. Hata hizi barabara tunazopita zilikuwa maeneo ya watu. Ndio hivyo vinavyokwenda, ndio mwendo wa maendeleo.
Katika kikao cha robo tatu ya mwaka cha baraza la madiwani ya halmashauri ya Busokelo wamempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiunganisha wilaya ya Rungwe katika mtandao wa barabara, kwani hatua hiyo itachochea maendeleo ya wilaya ya Rungwe. Mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Haniu amesema serikali kupitia wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA imetenga fedha kwa ajili ya kukarabati barabara zote zilizoharibika kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini.
Pamoja na wale wa TANROADS wanafanya tathmini hivi sasa na wako katika hatua za mwisho, lakini pia wamekushaomba fedha serikalini ili kuweza kukarabati miundombinu hii ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali, lakini katika shughuli zao pia za kijamii.
Ujenzi wa barabara hii ya kutoka Katumba Lupaso hadi Tukuyu utachukua miaka 3 hadi kukamilika kwake. Gordon Karurunga, Nyikani Leo, Mbeya.